Hukmu ya kuhiji na kwenda umra. Wanavyoni wa lugha wanaelezea maana ya hija kilugha ni kukusudia na kuelekea. Ama wanavyoni wa fiqhi wanasema maana ya hija ni kukusudia Maka katika kipindi maalum ili kutekeleza ibada maalum ya hija, na inashurutishwa Muislamu katika kuwajibika kwa hija. Hija haimlazimu kafiri na akihiji haisihi hija yake. Na vile vile inashurutishwa kuwa na akili. Hija haimlazimu mwenda wazimu. Kwa neno lake Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, watu watatu hawaandikiwi dhambi: aliyelala mpaka aamke usingizini, mtoto mpaka baleghe, na mwenda wazimu mpaka pate akili. Na si lazima hija isipokuwa kwa aliye baleghe, isipokuwa mtoto mdogo akifanya hija basi hija yake itasihi. Huyu ni mwanamke alimuinulia Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, mtoto na akasema, je, huyu ana hija? Mtume akasema, ndiyo, nawe una thawabu. Na hija haimlazimu mtumwa. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, amesema, mtumwa yoyote aliyehiji kisha kaachwa huru, basi itamlazimu hija nyingine. Na ni lazima hija kwa mwenye uwezo ambaye anaweza kupata matumizi na kipando, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu waikusudie Al-Kaaba kwa ibada ya hija kwa anaweza kwenda huko. Na kuna sharti nyingine ya wanawake haswa, nayo ni kuwekwa na maharimu anayesafiri pamoja na mwanamke kwenda hija, kwa sababu ya kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, hasafiri mwanamke isipokuwa pamoja na mtu maharimu yake. Akainuka mtu mmoja akasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mke wangu ametoka kwenda kuhiji na mimi nimejisajili katika vita kadha na kadha. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, toka uende kuhiji na mkeo. Asiyeweza kuhiji au kufanya umra kwa uzee au maradhi yasiyotarajiwa kupoa au kwa udhaifu katika mwili wake kwa namna ya kutoweza kupanda kipando, itamlazimu yeye amwakilishe mtu wa kumhijia au kumfanyia umra, na hilo linamtosheleza yeye hata kama atapona baada ya kuwa ule mwakilishi wake ashahirimia kwa hija au umra. Na huyu ni mwanamke wa ukoo wa Khatham, alisema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, baba yangu ilimjia faradhi ya hija akiwa mzee mkongwe, hawezi kulingana juu ya mgongo wa ngamia. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akasema, mhijie. Imeshurutishwa kwa mtu anayemwakilisha mwingine atekeleze masharti ya hija aliyotangulia. Ni lazima mwenye kuwakilisha awe ameshajihijia nafsi yake. Mtu lau amhijie mwingine na yeye bado hajahiji nafsi yake, hija yake ya kumhijia mwingine haishi na itazingatiwa kuwa amemhijia mwenye hija ya Uislamu. Na dalili yake ni hadithi iliyothubutu kuwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alimsikia mtu akisema, labbaika kwa niaba ya Shubruma. Mtume akasema, ni nani Shubruma? Akasema, yeye ni jamaa yangu au ndugu yangu. Akasema, je, umehijia nafsi yako? Akasema, la, bado. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, jihijie nafsi yako kisha mhijie Shubruma. Na umri ni wajibu wa mara moja katika umri wa mtu kama vile hija, kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, Uislamu ni ukubali kwamba hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na usimamishe swala na utoe zaka na ukusudie Alkabla kwa ibada ya hija na ufanye umra na uoge kutokana na janaba na ukamilishe udhu na ufunge Ramadhani. Na kuhusu umra amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, umra mpaka umra ni kafara ya dhambi baina yake, na hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Nyakati. Na hija na umra ina nyakati tano za mahali anahirimia mwenye kufanya hija, nazo ni: 1. Dhulhulaifa, nayo ipo upande wa kusini mwa mji wa Mtume wa Madina na unaitwa Abyar Ali. Iko mbali na Maka kwa masafa kilomita 420, nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa Madina. 2. Juhfa, nayo iko karibu ya mji wa Rabigh na ina umbali wa kiasi cha kilomita 186 kutoka Maka. Nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa Sham, Masir na Maghrib, yani Moroko. 3. Yalamlam, nayo ni bonde kubwa kwenye njia ya watu wa Yaman kwenda Maka. Kwa sasa inaitwa Asadia na iko mbali na Maka kwa kiasi cha kilomita 120, nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa Yaman. Ya 4, Qarnul Manazil, na sasa inaitwa Asailul Kabir, na iko mbali na Maka kwa kiasi cha kilomita 75. Nayo ni pahali pa kuhirimia watu wa Najd na Twaif, na juu yake kwenye njia ya Twaif upande wa Hada kuna mahali panapoitwa Wadi Muharram, na zote mbili ni sehemu ya kuhirimia watu wa Najd na wale wanaokuja kupitia njia ya Twaif. Ya tano, Dhatul Irq, na sasa inaitwa Dhariba au Khuraibat, napo ni mahali upande wa mashariki ya Maka. Umbali wake na Maka ni kiasi cha kilomita 100, na kwa sasa hapo mahali pamehamwa. Nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa upande wa mashariki kutoka Iraq, Iran na nchi za nyuma yake. Na yote yaliyotangulia yanathibitishwa na dalili iliyopokewa na Ibnu Abbas kwa kuwa alisema, Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye aliwaekea watu wa Madina Dhulhulaifa iwe ni mahali pa wao kuhirimia, akawaekea watu wa Sham hapo Juhfa, akawaekea watu wa Najdi hapo Qarnul Manazil, akawaekea watu wa Yaman hapo hapo Qarnul Manazil, na akasema sehemu hizo ni zao wao na wanaokuja hapo kati ya watu wa maeneo mengine wanaotaka kuhiji au kufanya umra. Ama Dhatul Irq haikutajwa katika hadithi iliyotangulia, lakini iliwekwa na swahaba Umar ibn al-Khattab. Na mwenye kupita katika hizi miqat bila ya kuhirimia ni lazima juu yake kurudi ikiwezekana kufanya hivyo, na isipowezekana kurudi basi atawajibika kutoa fidia. Na fidia ni mbuzi atakayemchinja Maka na kuigawa nyama yake kwa maskini wa haram. Na atakayepita katika miqat hizi, mtu asiyekuwa wa sehemu hizi atahirimia hapo. Lao mtu wa kutoka Najd apite kwa njia Madina, basi atahirimia katika miqati ya Abyar Ali ya watu wa Madina. Na mtu atakayekuwa yuko ndani ya miqat, basi huyo atahirimia hija na umra pale alipo, mfano wa watu wa Jidda, Bahra na Sharai. Na atakayekuja kwa njia ya kando na miqat kwa bara au baharini kwa njia ya anga, basi huyo atahirimia atakapokabili miqat iliyo karibu, kwa neno la Umar bin Khattab, radhi za Mola ziwe naye, angalieni iliyomkabala na njia yenu. Na atakayetia nia ya kuhija akiwa ni mtu wa Maka au si mtu wa Maka, basi huyo atahirimia akiwa Maka. Ama akitaka kufanya umra ataenda Tanim na Juurana, ahirimie sehemu hizo, nazo ni sehemu ziko nje ya haram.
Na vile vile hija ina nyakati za zama, nao ni mwezi wa mfungo mosi na mfungo pili na siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Ama umra nyakati zake ni mwaka mzima.
Kuhirimia na kuingia katika ibada ya hija ni lazima mwenye kuhiji au kufanya umra kuhirimia, na kuhirimia kilugha ni kuzuia. Na wanavyuoni wa fiqhi walielezea maana ya kuhirimia ni nia kuingia kwenye ibada ikifungamana na mojawapo ya matendo ya hija. Na imependekezwa kwa mwenye kuhirimia kuoga na kuondoa nywele za makwapa na kinena chake na kupunguza masharubu yake na kucha zake, na vile vile mwanamume ajiepushe kuvaa nguo ambaye imeshonwa kabla ya kuhirimia, na atavaa shuka ya chini na shuka ya juu zilizo nyeupe na viatu, kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, na ahirimie mmoja wenu akiwa na shuka ya chini na ya juu na viatu. Akikosa viatu avae hofu mbili na azikate mpaka kwenye vifundo vya miguu. Ama mwanamke atavaa nguo anazotaka, wala hakuna nguo ya rangi maalumu, lakini ajiepushe na kufanana na wanaume na nguo za mapambo, na wala havai niqabu na soksi za mikono katika kuhirimia, ila akiwa na wanaume ajnabi, wakati huo atafunika uso wake kwa kuteremsha nguo kutoka kichwa chake. Na imependekezwa kwa mwenye kuhiji kujitia manukato wakati wa kuhirimia, kwa hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhi ya Mola iwe naye kwamba alisema, nilikuwa nikimtia manukato Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye kwa ajili ya ihram yake anapohirimia, wala hazitii manukato nguo zake, kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye. Na msivae nguo yoyote iliyopakwa zafrani wala manukato ya wars. Na katika kuhirimia kuna mambo kadhaa yaliyoharamishwa kwa ajili ya ihram. Haifai kunyoa nywele, kuzipunguza au kuzisumua, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, na msinyoe vichwa vyenu mpaka wafike wanyama wa kuchinjwa kwa ibada ya hija mahali pake. Makatazo haya yanakusanya nywele za mwili wote kwa kukisia nywele za kichwa.
Kama anajizuia mwenye kuhirimia kukata kucha, na wanakatazwa wanaume kufinika kichwa kwa kitu cha kushuka. Na huyo hapa ni Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anaelezea nguo ya mwenye kuhirimia akisema, msivae kanzu wala vilemba wala suruale wala kanzu zilizoshikana na kofia. Na anasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kuhusu mtu aliyekufa na yeye yuko kwenye ihram, anasema msimfinike kichwa chake kwa kitambaa, kwani atafufuliwa siku ya Kiyama akileta labbaika. Iwapo haikuambatana na kichwa chake, kama akitumia mwamvuli au akawa ndani ya hema au chini ya sakafu ya nyumba au ndani ya gari, huwa hana makosa. Ni haramu vile vile kwa mwanamume kuvaa nguo ya kushonwa kama vile suruale, kanzu, hufu yani soksi nzito, soksi za mikononi na mfano wake. Asipopata mwenye kutaka kuhirimia hija kikoi, basi inafaa kuvaa suruale mpaka atakapopata kikoi, na asipopata viatu inafaa avae hufu. Kwa kauli yake Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, asipopata viatu na avae hofu mbili na azikate mpaka zifike kwenye vifundo vya miguu. Imekatazwa kwa mwenye kuhirimia hija kutia manukato mwilini mwake au kwenye nguo yake baada ya kuingia kwenye ihram, kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Umar anasema, wala msivae nguo yoyote iliyotiwa zafarani au wars. Kama ilivyokatazwa kuua mnyama wa kuwindwa wa barani au kumwinda, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, enyi mlioamini, msiue wanyama wa kuwinda nanyi mmehirimia katika hija. Na miongoni mwenu atakayemuua makusudi, basi malipo yake atakuwa kwa kuchinja kilicho sawa na alichokiua katika mifugo, kama wanavyohukumu waadilifu wawili miongoni mwenu. Mnyama huyo apelekwe kwenye Alkaba na kutoa kafara kwa kuwalisha maskini, au badala ya hayo ni kufunga, ili aonje ubaya wa jambo lake hili. Mwenyezi Mungu amekwisha yafuta aliyopita, lakini atakayefanya tena Mwenyezi Mungu atampa adhabu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye kuadhibu. Na neno lake aliyetukuka Mwenyezi Mungu anasema tena, na mmeharamishiwa viindwa vya barani daima mnapokuwa katika hali ya ihram. Na maana ya kiindwa cha barani ni kinachokuwa cha mwituni miongoni mwa wanyama na ndege. Ama mnyama wa kufugwa si kiindwa. Hivyo basi inafaa kwa aliye kwenye ihram kuchinja kuku, wanyama hoa na mfano wao. Ama kiindwa cha baharini kinafaa kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, mmehalalishiwa kiindwa cha baharini na chakula chake. Ama mnyama aliye haramu kuliwa kama nyoka na nge, basi inafaa kwa aliye kwenye ihram kumuua mnyama yeyote anayemshambulia, iwapo hakuna njia nyingine ya kujikinga naye isipokuwa hiyo. Na atajiepusha mwenye kuhirimia kufunga ndoa. Kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, aliye kwenye ihram haoi wala haolewi wala haposi. Na imeharamishwa vile vile kwa mwenye kuhirimia kuundama, yani kujihusisha na tendo la ndoa. Kwa neno la Mwenyezi Mungu alitukuka anasema, yoyote anayeingia kwenye ibada ya hija basi asiundame. Na imeharamishwa vile vile kustarehe kwenye sehemu isiyokuwa tupu kama vile kubusu na kushika, kwani hizo ni njia za kupelekea kuundama au kujihusisha na tendo la ndoa. Na katika masala ya kuhirimia, wanavyoni waliandika matanabahisho mengi. La muhimu zaidi ni kwamba hakuna dalili ya rakaa mbili za kuhirimia, na kadhalika haikuwekwa sheria ya kuomba dua maalumu wakati wa kuhirimia. Na wanavyoni waliashiria vile vile ya kwamba mwenye kuhiji au kufanya umra akiwa ansafiri kwa ndege na akahofia kutomakinika kuvaa nguo za ihram pindi akifika mahali pa kuhirimia, basi anaweza kuvaa nguo zake akiwa nyumbani au katika uwanja wa ndege, na wala hatakuwa amehirimia kwa kufanya hivyo mpaka atie nia ya ibada ya hija kabla ya kukaribia mahali ya kuhirimia. Na miongoni mwa tanabahisho wanavyuoni vile vile ni kauli yao ya kutosihi tendo la baadhi ya mahujaji kuacha wazi mabega yao au upande wa kulia wanapovaa nguo za ihram kunakoitwa itibaa. Hili si sahihi kwa kuwa itibaa inafanywa wakati wa tawafu ya kufika Maka au tawafu al-qudum peke yake. Ama tawafu nyinginezo atafinika mabega yake. Aliye kwenye ihram akisumukwa na nywele tatu anapopokusa kichwa chake katika kutawadha au kuoga, hilo halimdhuru. Pia lau baadhi ya nywele za masharubu au ndevu zilizosumuka au ukucha wake ukakatika, hilo halitamdhuru maadamu hajakusudia. Na inafaa kwa aliye kwenye ihramu kufunga uzi mguuni mwake akihitajia hilo au kukiwa na maslaha ya kufanya hivyo. Na miongoni mwa mambo walioashiria wanavyoni ya kuwa ambaye ni mgonjwa au anaogopea kutokewa na jambo lenye kumzuia kukamilisha ibada yake ya hija, ni sunna kwake aweke sharti wakati wa kuhirimia na aseme: tunaitikia mwito wako wa umra au hija, iwapo kutatokea kitu chochote chenye kunifunga mimi nisimalize ibada yangu, basi mahala pangu pa kutahalali ni pale uliponifunga. Nikizuilika kwa kizuizi chochote, basi nitatoa ihram yangu katika sehemu hii na sitokamilisha ibada ya hija. Imepokewa kutoka kwa Aisha, radhi za Mola ziwe naye, alisema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, aliingia kwa Dhubaa binti Zubair akamwambia, huenda ulitaka kuhiji? Akasema, najikuta naumwa. Akamwambia, hiji na ujiwekee sharti na useme, ewe Mola, mahali pangu pa kujifungua na ihram ni pale uliponifunga. Akisema hivyo kisha kapatikana na jambo la kumzuia, basi itafaa atahalali au ajifungue na ihram bila kulazimiwa na kitu.